Ezra TV.
Habari ya sasa mpenzi mtazamaji wa Ezra TV. Hii ni Godly Women, kipindi kizuri kabisa ambacho tunaongelea mambo mbalimbali yaliyopo katika maisha ya mwanamke mcha Mungu. Na siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa inayohusu unyanyasaji wa kijinsia. Upo na mimi mtangazaji wako Lina Rwambali, lakini pembeni yangu ni
Rachel Msanga.
pamoja na
Yes.
basi kabla ya kuanza kipindi chetu tutapata mapumziko mafupi, alafu tutarejea kwa ajili ya kuweza kuanza mada yetu.
Ezra TV.
Basi mpenzi mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi chetu, na kabla ya yote tutaenda kujua kwamba unyanyasaji kama unyanyasaji ni nini. Kwa kwanza, Rachel, unaweza ukatuelezea maana ya neno unyanyasaji?
Unyanyasaji. Binafsi mimi naweza kusema unyanyasaji ni kitendo au ni hali ya kumdhalilisha au kubagua au kudhoofisha kwa mtu, yaani haijalishi ni nani. Yaani ninaposema kudhalilisha au kubagua au kumdhoofisha, namaanisha kwamba anaweza akawa yaani mwanaume, anaweza akawa ni mwanamke general, yani anaweza akawa mtoto, anaweza akawa nini, wale wanaitwa, nitumie lugha nzuri, ni walemavu au ni kundi
Watu ni makundi maalum.
Makundi maalum.
ya makundi maalum, au inawezekana yani ni watu tofauti tofauti, na unaweza ukamdhalilisha kwa namna tofauti tofauti. Kwa binafsi naweza nikasema hivyo, labda kubagua au labda kumdhalilisha au labda kuna watu wazima, wazee pia, bibi wale.
Unyanyasaji uko sahihi, kwa sababu unyanyasaji wewe unatokea katika vipengele vingi sana. Unaweza ukamdharau mtu, hususani watu wenye ulemavu pia wanapenda sana kudharauliwa. Licha ya wenye wanapenda sana, yani watu wengi wanapenda sana kuwadharau.
Wanapenda.
Licha ya wenye ulemavu tu, unakuta hata mtu mtaani wanakudharau. Yaani automatic mtu anatokea tu anakudharau. Unajua yaani ile mtu tu kwanza kukudharau, anakutoa kabisa, unatoka kwenye reli.
Tuseme ni ile hali ya kukandamiza kwa namna yoyote ile.
Ya, mtu anakandamizwa na inaumiza pia. Yaani kitu chochote kile ambacho mtu atakudharau na kitakuumiza wewe, au mtu chochote kile ambacho atakufanyia wewe na kitakuumiza wewe, ujue tayari ni unyanyasaji, yaani unyanyasaji.
Kwa hapo tunauingiza kwenye unyanyasaji. Okay.
Basi tuje kwenye maana sasa ya unyanyasaji wa kijinsia. Tunapokuja kwenye kijinsia tunamaanisha nini? Unyanyasaji wa kijinsia.
Rachel, tuambie unyanyasaji wa kijinsia ni nini?
Kanisukumia. Mimi naweza kusema unyanyasaji wa kijinsia ni hiyo ni tabia, kwa sababu sijui semaje, lakini hiyo ni naweza kusema ni tabia ambazo mara nyingi inakuwa ni inalenga watu wenye yaani ni na yenyewe ni inadhalilisha, na baadhi ya watu inaweza ikawa inawadhoofisha pia, lakini pia sasa kwenye jinsia hapo inalenga labda jamii fulani, lakini pia yani naweza nikasema ni inaweza inakudhalilisha, yani inakunyanyasa, ni kinyume cha makubaliano yako wewe.
Yeah. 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 Kwa sababu yani tunasema hivi ni kufanya kitu bila ridhaa ya mtu. Unaweza ukaja mimi ukanifanyia kitu ambacho mimi sijakipenda au ukanifanyia kwa jinsi nyingine tofauti. Yaani ukishafanya hivyo tayari umeshaninyanyasa, kwa sababu wewe utakaponifanyia mimi kile kitendo na mimi sijaridhia kabisa, it means unaniacha mimi nikiwa ndani na maumivu katika moyo wangu.
Ndio.
Jamaa amenionaje kwanza mpaka anafanya hivi?
Alafu swala ni pana kwa sababu unyanyasaji wa kijinsia upo kwenye sehemu tofauti tofauti. Tunaweza unyanyasaji wa kijinsia unatokea makazini, unyanyasaji wa kijinsia unatokea majumbani, unyanyasaji wa kijinsia unatokea mashuleni. Yaani unyanyasaji wa kijinsia ni swala pana sana. Hata mbali tu na kijinsia, hata unyanyasaji tukisema unyanyasaji kwa ujumla bado ni swala pana. Popote pale inaweza ikatokea kwenye jamii yetu, unyanyasaji wa kijinsia unatokea kwa namna tofauti tofauti.
Kwa sababu watu wengi sana tumeshazoea ile unyanyasaji wa kijinsia unakuta kwa wanawake, kwa watoto, sijui kwa watu wenye ulemavu. Pia wavulana pia wananyanyaswa. Umeona? Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia ni kitu kipana sana. Tukisema tuanze kuclassify hapa tuseme
Wanaume
Kwa hiyo kumbe na wanaume nao
sijui
wanyanyaswi sana
wananyanyaswa.
aswa wanaume wananyanyaswa, kwani mnakataa?
bwana.
Wanaume wanapigwa, sema ndio hivyo hawezi kusema. Yeah.
Basi tuanzie kwenye unyanyasaji wa kijamii. Umesema kwamba unyanyasaji upo katika maana pana, unaweza kuwa katika kijamii, makazini. Tuanzie kijamii. Kuna unyanyasaji wa kijinsia unatokeaje?
Yaani mimi naweza kusema unyanyasaji wa kijinsia katika jamii inawezekana ikawa labda jamii ni pana, na tunaposema jamii hatumaanishi ile ya ndani, jamii ni nje. Kwa Yaani vitu vingi vinaweza vikatokea katika jamii na yaani hebu nisaidie hapo. Wakati unanipa pointi na mimi naendelea kutafuta pointi.
Okay, sawa. Unyanyasaji katika jamii unatokea wa aina nyingi, kwa sababu jamii unayoishi wewe, unakuta watu wako aina nyingi katika jamii tunayoishi. Watu wanakuchukuliaje? Unaweza ukawa usinyanyaswe kivile watu wanavyojua, wanaweza pia wakawa kunyanyasa kiuchumi, umeelewa? Mimi naweza nikawa ni mtu wa hali ya chini, unaishi na watu katika mtaa wako wa hali ya juu, umeona? Mtu anakuchukulia mtu fulani bado hatuwezi tukamshirikisha mambo yetu kwa sababu ya hali yake hivyo, umeelewa? Pia ni unyanyasaji, unanyanyasa pia kiuchumi.
Unaweza ukawa na maoni pia, una jambo unataka kulifanya, lakini jamii ikakukataa kabisa, yaani huyu hana uwezo wa kufanya hili jambo.
Yeah. Yeah.
Au labda inawezekana akawa labda ni mlemavu, lakini ana wazo. Kumbuka ana ulemavu ni wa miguu au labda ni wa mikono au labda ni zeruzeru, lakini kumbuka tayari kwenye kichwa chake akili yani ni tofauti na ulemavu aliokuwa nao.
Yeah.
Akawa na akili ya kufanya jambo kubwa sana. Anapotaka kufanya lile jambo, wale watu wanavyomuona, wanamuona huyu hawezi kufanya.
Yeah.
Hawezi kufanya nini? Wanakukandamiza kwa hali fulani. Au inawezekana ukawa tu una kipato cha chini, unatamani una mawazo ya kuwa na una idea kubwa sana baadaye, lakini watu wanavyokuona, wanavyokuchukulia, wanakukandamiza. Huyu hawezi kufika mbali.
Yeah.
Tunaona wenzetu wale zeruzeru, lugha gani inaweza kuwa albinism. Wale mara nyingi huwa kuna namna fulani hivi wananyanyasika kwa kutokana jinsi walivyo.
Ndio.
Wale wenzetu ni watu kama sisi, lakini tunavyowachukulia kuna imani fulani hivi za kishirikina tunaziingiza kwamba ukifanya hivi, ukichukua meno yake.
Alafu wale ni watu ambao
Huo unakuwa sasa ni unyanyasaji wa makundi maalum, si ndio?
pia huwaga wanachukua vitu personal sana, kwa sababu unajua kwanza ukishakuwa katika ile hali mtu yani wakati unazungumza nao unatakiwa uangalie maneno gani ambayo unayatoa, kwa sababu kwanza kabisa ni ile tu yenyewe kumdharau, anakuwa ni
Lakini nao pia unaweza kuwa kama unyanyasaji.
Alafu huwezi
mimi siwezi kuishi kama hawa hivyo.
amini, yani wao wenyewe pia ishaingia kwenye saikolojia yao.
Yeah, washajua.
Kwa hiyo yani inawezekana ukawa tu umeongea kitu cha kawaida, lakini kwenye kichwa chao tayari ikawa imeshawameza kwamba huyu ananiona mimi.
Kwa hiyo Paulina, yani tunasema katika makundi maalum, unyanyasaji kwa makundi maalum.
Ndio, huo ni unyanyasaji wa makundi maalum. Tuje katika unyanyasaji sasa wa kijinsia makazini, kama ulivyosema kuna makazini, majumbani, tuanze kijamii, makazini. Lakini kijamii mimi naomba kwanza niongee hapo kwenye kijamii. Kijamii mimi naweza nikachangia katika ngazi ya familia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari nimeshavishuhudia. Kuna ubaguzi unatokea ile katika baadhi ya familia, unakuta kuna imani fulani kwamba mtoto wa kiume ndiye mtoto ambaye ana haki fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo unakuta yule mtoto wa kike anakuwa ananyimwa baadhi ya haki kwa sababu yeye ni
Haki zake.
Yeah.
mtoto wa kike. Kwa hiyo tunaita unyanyasaji wa kijinsia, na huu unakuwa unaleta athari katika akili ya yule mtoto wa kike.
Kabisa.
Kwa hiyo hata katika familia jamani, tunabaguana. Tena mbaya zaidi unabaguliwa na mzazi wako mwenyewe, sio rafiki yako wala nani yako.
Sio tu hivyo, unaweza ukawa mama mwenye nyumba labda anaishi na mfanyakazi wa ndani, afu anamuona kama huyu ni dada wa kazi. Nyie mnakaa sebuleni mnakula, yeye ana wewe utakula jikoni. Au nyie mmekaa pale kwenye dining, yeye ana kule chini.
Hiyo mimi nishaiona, hiyo nishaishuhudia kabisa. Sehemu nakokaa nyumbani kwetu, jirani yetu alikuwepo, yani unakuta mtu anaishi na mfanyakazi, lakini jinsi unavyomtreat mfanyakazi ni tofauti. Unajua mfanyakazi pia ana haki kama watu wengine.
Ni kweli.
Yaani ule ni kama mtoto wako, sema ndio hivyo tu, anakusaidia yale majukumu ya nyumbani. Unakuta nguo sijui za mume wake anafua yeye, kwa sababu mfanyakazi, unajua mfanyakazi kwanza kwenye familia ndio kila kitu.
Kwanza yule utakuwa umheshimu sana kwa sababu anafanya vitu vyote vya familia.
Kumbuka yeye ndo anapika. Yeye amepika, umekuja umekuta chakula mezani. Huwezi jua ameweka nini. Ameweka supu, familia nzima amekufa. Kwa sasa unakuta mfanyakazi yeye ndo anafua nguo za kuanzia mdada mkubwa kabisa. Anafuliwa nguo za mume wake, za kwake, yani zote anatoa. Kiasi ambacho yani kwa upande mwingine anamjenga mfanyakazi kuliko mtoto wake, lakini kwa upande mwingine pia kazi nyingi anamnyanyasa yule, kwa sababu hata yule mtoto wake ana haki ya kufanya kazi kama yule dada.
Lakini pia katika unyanyasaji wa kijinsia katika kazi, hatuwezi kusahau katika swala la vyombo vya habari. Siwezi kusema kuna mahali fulani niliwahi kuwepo. Kuna baadhi ya
Shauri yako.
unakuta kwamba kuna habari fulani wanasema kabisa hii story atakava fulani. Yaani wanachagua kwamba hii aina hii ya habari atafanya huyu kwa sababu hii tunaona kama imekaa kiumeume.
Hauwezi.
Huyu hawezi akafanya hii aina ya story. Tunauita huu nao ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa nini mwamchukulie kama mwanamke hawezi?
Inakuuma.
Mimi mwenyewe ishinikuta.
Imeniuma ndio.
Ilikufanyia wewe?
Mimi nishaonaga kwa rafiki yangu, ilikopo news ya michezo kwenda kuchukua. Kwa Kwa hiyo unakuta yani news ya mchezo, tushazoea news ya mchezo field anaenda mwiba. Atendaje girl, unajua yale maswali maswali sijui mara refa sijui nani, si hatuwezi kwanza kuna muda mwingine unaweza kusema girls bana nyinyi mnachanganya, mnaweza mkamuita hata kipa ni refa, umeona?
Tena hata useme unaweza, atakwambia huwezi.
Yeah. Lakini kwa upande mwingine girls pia wanaweza wakafanya news ya michezo. Akawa anaangalia kabisa mimi naenda kuifanya news ya michezo na nitakaba.
Na siku hizi wapo, siku hizi wanawake wengi.
Watu wakasemaje, hebu mpeni tukamuone. Actually alienda akachukua news na kaja nayo na news ilikuwa clear kabisa. Umeona? Kwa hiyo unyanyasaji upo pia makazini. Unaweza ukawa hata sio katika kazi, kwenye ubaguzi wa kazi, upo pia kwa design nyingine.
Mabosi. Mabosi jamani, mabosi. Mabosi wanapenda sana kunyanyasa wafanyakazi wao.
Aswa?
Ndio, waambie wanakusikia.
Yaani kama ni wa kiume, usinitafutie matatizo. Kama ni wa kiume, basi yule bosi utaona kuna namna fulani ana treat mwanaume, yani wale wafanyakazi wake wa kiume tofauti na wanawake tofauti. Ule mwanamke utaona wanawake anawapendelea.
Ipo hivyo.
Peleleza, utakuja kujua hapo kuna kitu hapo. Yaani mabosi wanapenda sana nitumie lugha gani? Kula. Wanapenda sana kunani wale watoto wa kike wale kuwatongoza maofisini.
Wanawafake.
Usipofanya hivi na kufukuza kazi, usipofanya hivi.
Yeah, kwa sababu kwanza unajua
Yaani kuna namna wanawatengenezea kazi inakuwa ngumu. Lakini kwa wale wanaume pia wakiwa makazini, bosi wa kiume alafu kuna mwanaume yule anamuona anamzingia zingia dada anayemtaka yeye.
ukiangalia
Kazi huna.
makazini waga sana wanachukuaga udhaifu wa girls. Unajua wasichana wana udhaifu sana mkubwa. Kwa hiyo wanajua labda yaani ukishaona ukishafika kazini afu wewe ni msichana, jitahidi sana kutokuonyesha udhaifu wako. Ukionyesha udhaifu wako watu ndio wanatembea nao, utakutesa sana. Wewe kama hujui kitu fulani, jaribu kujificha kidogo. Yaani wewe ukionyesha kabisa ni mimi ndo mvulana, sasa umenionyesha ndo udhaifu wako. Ili sasa nikusaidie kile kitu kwa sababu si ndo ugali wako. Lazima kwa another way nijue nitafanyaje kupata wewe, kwa sababu lazima tu najua utakuja, kwa sababu si unataka usaidiwe. Kwani ukionyesha sana madhaifu yako pia inakuwa inakukost. Unatakiwa unaficha madhaifu kidogo, ingawa sio kivile. Yaani usionyeshe kabisa ni mimi kitu fulani siwezi. Unakiweza nakiweza kiasi chake hivyo.
Kuna namna fulani hivi kama bosi anakwambia Rauhia tutatoka naye. Rauhia tutaenda naye Mbeya kikazi. Rauhia, yani kuna namna fulani hivi anataka kuwa karibu na wewe. Unajikuta una safari nyingi na bosi.
Sasa hapo ndio maana ambayo
Au
Kumbe anabaki jambo.
hivi akili mfukoni mwako. Unaweza ukaenda, lakini kama wewe akili yako haitaki kile kitu ambacho anakitaka yeye, unasema ya unamkatalia.
Utamkatalia bosi. Rauhia unamkatalia bosi.
Mimi namkatalia.
Kweli?
Acha kabisa
Lakini
Bosi ashasema.
nakataa.
tunawaambiaje basi wale wasichana ambao,
Kwani bosi ni nani? Kwa sababu mimi naangalia maisha yangu mimi.
Na kazi.
Kazi haina shida. Wewe kwa nini uniforce mimi kufanya kitu ambacho mimi sikitaki?
Kwa unaacha kazi.
Naacha kazi.
Rauhia uko serious?
Niko serious haibishi.
twende kwa wale wasichana ambao wanaenda kuomba kazi, wanaambiwa kwamba aisee, ili kupata kazi inabidi yale mambo mengine yaendelee. Tunawashauri nini leo? Maanake unaona ni unyanyasaji, unanyanyaswa kijinsia japo wewe hujui, unaona kama vile unasaidiwa, kumbe hapo hapo unanyanyaswa vile vile.
Yaani mimi hapo kumshauri mtu kama huyo, akili kichwani kwake. Unaweza kumwambia hivyo, akili kichwani kwake. Kama ataona anaweza kupata kazi kwa kukubali kuwa na bosi, si ndio ulichouliza au nimejiongeza? Kama ataamua kukubali, dada, ukiamua kukubali kwa sababu tu unataka kazi, shauri yako. Lakini binafsi nakushauri kwamba kazi sio muhimu, yani sio muhimu kuliko utu wako.
Kwa sababu gani? Sasa hivi
Na tusije na tunasingizia unyanyasaji wa kijinsia wakati mtu anajipeleka mwenyewe. Hapana. Yaani hiyo ni kujipeleka, hujanyanyaswa.
kuna ile yani kuna nyingine za kujipeleka, afu kuna ile nyingine unajua ni bora ile ambayo upate kazi ndo, yani ile ambayo nini nikupe kitu fulani ndo nikupe kazi, umeona, kuliko ile umeshaingia kazini ndo unakutana na hicho kitu.
Sasa wewe alichokiongea ni kwamba hajaingia, kaambiwa unaingia kazini alafu
Sasa ukishaingia wewe, ukishaambiwa hivyo akili, kwa sababu kumbuka kwanza, ukishakubali huwezi jua magonjwa ni mengi.
kichwani kwako.
Unaweza ukapata ugonjwa ambao wewe litabaki ni donda kwako, afu mwenzako bado anatamba. Umeelewa? Alafu kwanza tayari umeshafanya kile kitu, baadaye akaanza kufanya ya inatokea.
Mdao kashakusahau, ana mwingine huko.
Alafu baadaye anaanza kudharau, mwisho wa siku yeye ndo anaanza kusambazia hayo mambo kazini.
Okay, lakini tunapoongelea unyanyasaji wa kijinsia, sawa, tunapoongelea unyanyasaji wa kijinsia lakini tusisahau kwamba wanaume nao pia wanafanya nini? Wananyanyasika kama ulivyosema Rawia.
Wanaume wananyanyasika.
Wanaume wananyanyasikaje jamani?
Yaani ngoja kwambie, wanaume wananyanyasika makazini, kwenye jamii, kokote pia wanaume wananyanyasika.
Lakini tunasikia siku hizi kuna wanawake wanapiga wanaume. Sijui mshasikia wenzangu.
Wapo sasa, kama mtu amekuzingua
Mimi nishasikia.
Kwenye ndoa huko nini?
unapiga bana.
Alafu sitaki kusema direct lakini nasikia nyanda za huko wapi, sijui ni juu kule kwenye makabila kama Wasukuma, sijui Wakuria sana sana, Wajita wale, nasikia wanapiga.
Sasa hapo utanikosea, mimi Mjita.
Mnapiga nyinyi?
Wewe umesema lakini mimi sipigi.
Pigi. Mimi nimesema nimesikia, sina uhakika. Nasikia kwamba huwa wanapiga.
Yaani kitu kwa sababu washazoea wanawake wao, kwa ninavyosikia kwamba wakipigwa alafu wewe kama sio mpigaji, labda muoane wenyewe kwa wenyewe dada mkuu.
Sio tu.
Lakini ikitokea mjaona wenyewe kwa wenyewe alafu mwanaume wako akupigi, ni maana yake mimi nikupige wewe.
Sasa hiyo naona hiyo umeshaingia katika
Na unapigwa.
Ili iweje?
hiyo kuna makabila yako hivyo kwamba mimi mwanaume akinipiga ndo naamini kwamba ndo ananipenda. Umeelewa? Au wanawake wengine lazima wapige wavulana. Hiyo ishatokea. Lakini ukija kuangalia sana sana sasa hivi kutokana na utandawazi uliokuwepo sasa hivi, hamna mwanamke anayekubali sasa hivi kupigwa. Ndio maana unakuta wanaume wengi sasa hivi wanapigwa. Wewe umeshazoea kumpiga msichana, umekutana na mimi sasa.
Ila bado hapo
Mimi nina nguvu zangu, wewe unanipiga.
nakurudishia.
Kwa hiyo twende tupigane, rusha ngumi nirushe ngumi. Choma kisu na mimi nikuchome kisu, umeona? Kwa hiyo lazima unakuta mwanaume anapigwa, sasa najua sasa ni mwanamke hapa amenishinda nguvu. Lakini sasa nitaenda kusemaje kwenye ile jamii?
Hamna namna.
Nikienda kusema kwenye jamii mimi nitaonekana mimi ni mdhaifu. Kwa hiyo ni bora niaeke moyoni.
Lakini sasa hivi vitendo vya ukatili pia vimekuwa ni vingi kwa watoto na hata hawa wanaume pia. Ukiachana na kupigwa, kuna masuala ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Mnachukuliaje hili swala jamani? Na wenyewe wananyanyaswa wanaume. Watoto wa kiume jamani, wa baba jamani, muwahurumia hawa watoto. Na wenyewe wananyanyaswa sana.
Huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Basi mpenzi mtazamaji, tumemaliza katika kipindi chetu cha kwanza cha ambacho tumetoka kujadili kuhusu unyanyasaji. Basi tutapumzika kidogo, alafu tutarejea tuje tuangalie madhara ya unyanyasaji wa kijinsia.
Ezra TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tumepata kurejea tena katika kipindi chetu, na kabla hatujatoka tuliongelea kuhusu unyanyasaji wa kimaumbile. Saa hizi tutaenda kuongelea zaidi tuweze kujua zaidi kuhusu unyanyasaji wa kimaumbile. Rohia, una lolote la kusema hapo? Karibu.
Na lolote la kusema ndio, kwa sababu tumeshasema unyanyasaji wa kimaumbile na sasa hivi upo sana. Ukiangalia sasa hivi unyanyasaji wa kimaumbile upo sana. Kwa sababu kwanza dini zinakataza unyanyasaji wa kimaumbile. Tunaposema unyanyasaji wa kimaumbile, kuna wale watu ambao wanasema wanafanyiwa kinyume na maumbile yao, lakini kutokuridhia wao. Ingawa kuna wengine ambao wanaridhia. Umeelewa? Kutofautisha hivyo vitu viwili. Unakuta mwingine yeye ndo anataka, kuna mwingine ambaye hataki. Umeelewa? Na hii ipo kwa wengi. Kuna wanawake wengi sana wanapenda kufanyiwa hicho kitu. Unyanyasaji, wanafanyiwa vitu kinyume na maumbile yao. Na hapo ni wananyanyaswa. Ila kwa wale wanaotaka sijajua kama watakuwa wananyanyaswa, kwa sababu unajua ni makubaliano.
Kuna wanaotakaga?
Kabisa. Kwa sababu unakuta yani hicho, yani mtu mwenyewe anasema mimi napenda hivi. So hivyo tunaenda kwa sababu ni makubaliano yetu. Au wewe unasemaje?
Sawa. Mimi hiyo kwa wanaotaka hiyo sijui, sina uhakika nayo, siwezi kuiongelea. Lakini kwa sababu sijawahi kusikia, sijawahi kuona. Lakini kwa wanaofanyiwa hiyo ni unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu pale kuna kuwa hamna makubaliano kama ulivyosema. Lakini pia hata kama kungekuwa kuna makubaliano, watu wanajitahidi, duniani kuna mambo mengi Kwa sababu yani si tukiangalia kiimani, Mungu kuna namna alivyotuumba.
Ndio.
Tukisema tuanze kama umeumbwa namna hii na wewe unataka yani njia hii ndio ya kupita. Wewe unataka kupita njia hii, kuna unachokitafuta. Sawa
Kabisa.
Na ya lazima unachokitafuta kwa sababu hamna kitu ambacho hakina madhara. Kwa sababu kama wewe uliumbwa design hii, wewe ni mwanamke, unatakiwa utumike kama mwanamke. Wewe ni mvulana, unatakiwa utumike kama mvulana. Si? Lakini ukishaenda tofauti na vile, it means lazima kutakuwa kuna madhara. Ya, okay, sawa, wengine wanasema wana enjoy. Unaweza ukawa una enjoy lakini wana enjoy, so mimi wana enjoy kwa sababu mpaka mtu anasema hivyo mimi nataka, it means una enjoy.
Una enjoy.
Lakini baadaye kuna madhara yake. Madhara yake yanakuja kupatikanaje? Tutakuja kuona inakuwaje. Lakini lazima kuwe na madhara kwa sababu yani tayari umeshaenda tofauti na maumbile ya Mungu alivyokuumba wewe.
Labda hiyo kwa sababu ni ya hapo unaongelea watu wazima ambao wana akili timamu wanafanya kwa kujielewa na wengine wanafanya kwa kutokujielewa.
Yeah.
Lakini kwa upande tukisema tuongelee watoto hivi kuna vitengo ambavyo vinahusika na masuala hayo. Sawa eh? Lakini pia yani kumuingilia mtoto kwanza yule bado ni mdogo. Lakini pia maumbile yake yanakuwa bado hayajakomaa kwa sababu bado ni mdogo. Na kumuingilia kinyume yani kwanza yeye mwenyewe tukisema ni kinyume cha makubaliano yake, siwezi kusema mtoto anakubali kuingiliwa.
Haizi kubali kwa sababu kwanza hajui.
Hajui kile anachokifanya.
Kwa hiyo yaani kitendo kile cha kumuingilia pale ni unyanyasaji tayari wa kijinsia. Hata kama sio wa kijinsia, lakini tayari ushamnyanyasa.
Kwanza kumbuka mtoto yeye anakuwa bado hajakomaa.
Lakini kingine
Na siku hizi kuna matukio mengi ya namna hiyo. Tunasikia baba kamuingilia mwanae, tunasikia kaka kamuingilia mwanae, mjomba kamuingilia mwanae, lakini tunasikia pia hivi watoto kwa watoto wanaingilia.
Mengi sana. Yanawezekana, kwani asiwezekani?
lakini ubaya zaidi kwenye hili swala la watoto ni kwamba mtoto mwenyewe kuna muda ambapo hajui kwamba ananyanyasika. Japo kitendo kinaweza kikawa kinamletea maumivu, lakini hajui kwa sababu gani.
Yeah.
Wanaingiliwa kwa njia ya ushawishi kwamba nakufanyia hiki kitendo nakupa kitu fulani.
Hapo hapo
Kwa hiyo anaona kwamba ni kitu kizuri.
umenikumbusha kitu.
Kitu kizuri mno.
Ehe.
Wakati kuna siku nilienda kuchukua news sehemu hivi, nilienda kuchukua news kwenye harakati zangu zile za kuchukua habari. Nikafika, mimi sijai kwenda kuchukua news mahakamani kukutana na hiyo story sijawahi. Lakini hiyo siku nimefika pa nikakutana nayo. Unaweza ukalia. Nimefika pale vizuri, nikaulizia pale leo nimekuja kuchukua story, wakaniambia hivi kuna story iko hapa, nikamwona mama yuko na mtoto mdogo, yani mtoto ni mdogo. Nikamfuata, nikamwambia wewe umekuja kwani hapa una nanili gani? Akaanza kunielezea story, akaniambia mtoto wangu amebakwa. Ni mdogo. Amebakwa.
Wa kike.
Ya wa kike. Amebakwa. Nikamwambia amebakwa na nani? Nikamwambia mbona baba pale ndio amembaka. Wewe baba alimbaka ni mkubwa, yani ni mzee kabisa. Amembaka.
Na huyo mtoto ni kama umri gani?
Siwezi, ni mdogo tu wa makamo fulani hivi. Amebakwa. Huyo baba ukimuona ni mzee, yani yule mtoto anamuita babu. Na huyo baba alimbaka alikuwa ni jambazi, akatoka.
Jamani.
Akaja mtaani akambaka.
Si laana hiyo.
Na isitoshe yule aliyembaka ana ukimwi. Wewe ashumu mtoto anakuwa kwenye hali gani? Alafu wazazi wa yule mtoto ni wadogo tu, yani wale ambao wamezaa udogoni udogoni wale.
Lakini si wakati mwingine hiyo kubaka mtoto akiwa mdogo, si anaweza akafa muda mwingine.
Ya mtoto anaweza akafa, lakini anaweza pia asife, ila mtoto anakuwa anafektika kisaikolojia. Kwa sababu yule pale ashumu kwanza ameshabakwa na mtu mwenye ukimwi. Yule mtoto ameenda kumpima, lakini tunajua vipimo huwezi ukapata majibu kwa siku moja. Wakaambiwa tena warudi. Kwa hiyo bado ana expect majibu mengine. Na mtoto ni mdogo actually, yani mpaka unakaa unajiuliza unasema sasa huyu mzee alikosa watu wazima wenzake. Mpaka uende ukamwingilie mtoto. Maana mtoto hajui chochote.
Haya jamani, basi tuelekee kwenye madhara. Lakini tunaona kwamba hapa moja ya madhara tayari umeshasema hapo Rauya, gonjwa hili la ukimwi. Mtu ana migonjwa gonjwa yake huko, anakiona kitoto cha watu maskini, anamsakizia.
Sio tu watoto, hata wa
Lakini sio tu hata katika, sio tu katika tu maumbile, yani ukatili wa kijinsia una madhara mengi.
ndio.
Hata kwa watu wengine tu ambao wanabakwa, iwe ni kinyume na maumbile, iwe ni kwa njia rasmi, ukimwi inatokea. Lakini madhara mengine,
Madhara mengine yanatokea katika kiafya ambao ukimwi pia unakuwepo, lakini pia kumpiga mtu. Unajua unapigwa mpaka unaharibika
Afya ya akili.
wababa wanaopiga wake zao hawa.
afya, unaumia. Unakuta mtu kapigwa hapa, sijui kafanyaje, mwanamke sijui huku kaumizwa, umeona? Kwa ile pia unakuwa unamharibu mtu kiafya. Acha tu kiafya ya kuonekana kimwili, pia kiafya ya akili unakuwa unamharibu mtu. Mtu anakuwa na wasiwasi. Ukisikia mama amekaa ndani huko anajua leo baba nani anarudi. Anajua ni leo kama amelewa mimi nikupigwa nikupigwa, umeona? Yaani mtu anaingia ule wasiwasi, unakuwa unamharibu mtu.
Huna amani.
Lakini hapo kwenye kiafya naweza kusema labda pia inamharibu pia kisaikolojia, kwa sababu mtu anakuwa kichwa chake kinakuwa yani anakuwa na kutokujiamini, ile wasiwasi muda mwingi, yani leo nikifanya nini?
Yeah. Yeah.
Ushakuona ile baba nani leta maji, analeta maji, afu akifika ile ananyanyua tu mkono achukue yale maji, kama unashtuka hivi. Yani kuna wasiwasi fulani hivi unakuingia, yani saikolojia yako inakuwa iko sawa. Hata mkisema mkutane na wanawake wenzio kuongea mambo yenu ya kawaida, unajua wanawake wanakutana
Unapata.
Ndio.
pia, unakuwa yani kuna namna unakuwa uko mnyonge tofauti na wenzio, kwa sababu yani imeshaingia kwenye kichwa chako kwamba mimi hata nikitaka kufanya kitu fulani, unashindwa kujumuika na wenzio, unashindwa kutoka, unashindwa, ishakuharibu yani, hauna namna.
Yeah. Hiyo pia inakuwa inamfanya mtu anakuwa anakosa zile haki zake za msingi.
Unaona?
Umeelewa? Kwa sababu kila mtu ana haki yake ya msingi ukiangalia. Kama mwanamke ana haki ya kila kitu. Mwanamke ana haki ya kufanya biashara, haki ya kupata habari, haki ya kujihusisha na jamii, haki ya kupata elimu, umeona? Kwa hiyo zile haki unakuta mtu anakuwa anakosa. Wewe mume wako akuruhusu kufanya biashara, tayari ameshakunyima haki moja. Umeona? Kwa hiyo mtu unakuwa unapata madhara ya hivyo, kutokushirikiana na jamii.
Wewe uko ndani tu unaogopa hivyo, au ndio hivyo unakosa haki yako ya kufanya biashara uko mimi hata nikifanya biashara hamna kitu, mume wangu atanani, umeona?
Mm.
Kwa hivyo inakuwa inakosesha watu.
Ndio. Lakini inakuharibu pia kihisia, kwa sababu unakuwa kuna namna fulani hivi, yani hisia zako unakosa utulivu, unakuwa unahisi hamna usalama, usalama unapotea, yani muda wote unakuwa unahisi tu kuna kupigwa, yani unakuwa tu unakosa yani hisia hata yani kama ni natolea tu mfano tena wa mwanamke, hata kama wewe ndo una ndoa, mume akishakuwa hivyo, kuna hamu kuna ile muda hata hamu ya tendo lile inakuwa imekata, kwa sababu kwanza
Yeah.
Mm.
anavyokuja yaani kila kitu kinakuwa kimekatika kwa muda huo. Kwa hiyo unajikuta yani utulivu unaisha kabisa, hisia inakata, huna hisia chochote,
Kwanza hivi ushaiona ile yenyewe umekaa nyumbani, alafu sasa ndo unasikia mume wako labda tuseme mume wako anasafiri safiri ndo anakuja. Yaani unatamani huyu anarudia nini?
Mm.
Si angeenda tu mazima. Umeona? Kwa hiyo yani hata ile hali ya kuwa na hamu ya mtu inapotea kabisa. Unakuwa
inapotea.
Inapotea kabisa ule upendo unakuwa umeshaisha siku nyingi.
unakuwa una sasa huyu mwenzangu anakuja nini? Si bora tu angekaa huko huko. Maana akija hapa nitapigwa, nitafanywa hivi, sijui nini, umeona? Lakini sio tu kwa wanawake, hata kwa watoto pia inakuwa inapata madhara, kwa sababu kusema madhara ya unyanyasaji ni kwa wote.
Mm. Lakini kabla tujafika kwa watoto, tunawazungumziaje wale wanawake ambao unakuta labda aliolewa mara ya kwanza, labda ndio hivyo ikatokea wakaachana. Sasa anataka kupata mwanaume mwingine, anakuambia mimi sitaki tena kuolewa.
Sasa hapo ndo inakuja
Tunasema nao pia ni madhara ya akili, au sio madhara ya
Yaani madhara kwa
yaani
akili
sababu
madhara, kwa sababu tayari ashaharibika
kiakili.
ameshaafektiwa kisaikolojia.
kisaikolojia, lakini pia kihisia pia ashaharibika.
Haamini tena kama kuna upendo.
Yaani yeye kusikia kitu kwamba napenda, yani haipo kwenye kichwa chake.
Yaani mtu wa hivyo ni yule ambaye yani sasa kwa nini mimi niwe na mwanaume wakati kila mwanaume ndo yuko hivyo?
Amna.
Yaani anaona huyu ni kama yule tu, kwa nini mimi?
Yaani ashajitengenezea kila mwanaume uko hivyo, na sio kweli kwamba kila mwanaume uko hivyo au kila mwanaume uko hivyo.
No, sio kila mwanaume yuko hivyo, ila wanasemaga wanaume ni mama mmoja.
Kwa sina uhakika.
Mimi nachukulia wanavyosema, lakini mimi huwa mimi siwa support sana.
Ambayo ameshawakuta.
Kwa wale wakuta wanasema mwanaume ni mama mmoja, lakini mimi huwa siwa support kwa sababu unamhukumu mtu ambaye hujaishi naye na haujui je, yeye yuko hivyo.
Tayari pale anakuwa hana utulivu.
Ishi naye kwanza ndo ujue. Mimi naweza nikakuhukumu wewe leo Rachel. Nikasema Rachel yuko hivi hivi hivi, lakini sijaishi na wewe.
Mm.
Ningekupa nafasi ya kuishi na wewe, huenda hata hauko kama yule, tena uko zaidi ya tofauti zaidi ya yule, umeona? Hawako pamoja, hawezi kuwa pamoja kwa sababu kila mtu ana ubinadamu wake.
Christina Shusho siku hizi ni mchungaji, lakini huwa anatoaga pia na maneno ya kuhamasisha watu, kuwatia watu moyo.
Mm.
Huwa nikinukuu anasema kwamba ukisema kila mwanaume ni mbaya, ni huyo huyo wa kwako. Yaani usiseme kwamba usianze kusema wanaume wote ni wabaya.
Yeah. Sure.
Ni huyo huyo wa kwako ndo mbaya. Hujaenda kwa mwingine ukajua uzuri wake. Nenda kwa mwingine utajua uzuri wake. Kwa mimi hao watu ambao wameharibika kisaikolojia, yani hiyo ni shida ambao ni madhara ya unyanyasaji. Baada ya kunyanyaswa kule alipotoka akaenda sehemu ya pili.
Mm.
Watoto wananyanyasika kisaikolojia, lakini pia madhara yao makubwa yanakuwa ukishakuwa na watoto ambao yani labda amenyanyasika hata shuleni tu, amepigwa sana, kesho muamshe, mimi siendi shule, yani kagoma, mimi siendi, siendi
Mm.
Mimi nasemaga labda uoga inakuwa hivyo mashuleni. Mimi kipindi nasoma, wakati nasoma nilikuwepo, unajua ukiwa unaishi sana kijijini. Kwa hiyo mimi nilikuwepo nachukulia mambo kijijini, mwalimu amekupa kitabu hivi sasa, unajua ile unaambiwa na mwalimu chukueni vitabu, hichi ni kitabu afu baadaye mnarudisha sijui ikifika siku fulani. Mimi nikachukua kitabu.
kabla ya kumaliza shule.
Kilikuwa cha hisabati. Hisabati yenyewe hata sijui. Nikachukua kitabu cha hisabati, mtoto wa watu, nikajiona msomi, nikakichukua vizuri. Kitabu kikapotea, sikujua kimepotelea wapi. Dear friend, niliteseka. Wewe umepoteza kitabu, oh sijui nini, kesho usije shule, sijui mpaka unasema sasa mimi nitafanyaje? Unajua mpaka mimi nina twin wangu, nikawa nakaa naye hivi sasa mimi nitafanyaje? Shule kesho nikifika mwalimu atanifanya. Unajua yani huwazi masomo ya kesho yatakuwepo, yatakuwepoje?
Unawaza kitabu.
Unawaza mwalimu kesho akija itakuwaje? Umeona?
Mm.
Hiyo ni unyanyasaji kwa sababu mimi nakosa uhuru. Nidai basi nidai ile vizuri. Ukiniona tu unaanza kunyanyapaa. Kitabu yani mpaka unakosa amani ya kuishi shuleni.
Mm.
Huo ni unyanyasaji.
Lakini hivyo tunapoongelea unyanyasaji hatuwezi pia kusahau madhara ya unyanyasaji wa kijinsia, hatuwezi kusahau pia watoto wa kike wanaokosa kusoma. Wanakosa kusoma, wazazi wao hawasomeshi, kwamba naona mtoto wa kike.
Yeah.
Bado wapo wazazi wa hivyo. Tunaweza tukasema kwamba jamani elimu imeshatolewa, lakini wapo. Tunakutana nao huko mitaani.
Siku hizi elimu bure.
Tena hicho ni kitu kikubwa.
Hatuwezi kumtaja ni fulani fulani, lakini wapo, tunawaona.
Lakini Lina, mimi binafsi nahisi kama sasa hivi kidogo imepungua au
Mm.
Imepungua kiasi chake lakini bado ipo.
Imepungua.
Kwa sababu watu wengi, yani kwa sasa hivi watu wanasema kwamba mtoto wa kike ukimsomesha huwa ni hasara. Lakini huwezi amini, mimi nakwambia mtoto wa kike ukimsomesha anaweza akawa kichwa alafu sio mkia. Kama yule wa kiume unamtegemea wewe.
Mm.
Unajua wa kiume bana, wa kiume unaweza ukawa unamlea, baba ananipenda eh. Mimi siwezi nika struggle sana maana najua mimi ndio kichwa wa familia. Hata baba kichwa yake akifa, haya mambo yote yatakuwa ni ya kwangu, umeona? Lakini mimi nikiwa kiafu kanisomesha nakuwa na struggle sababu najua na maisha yangu siwezi nikategemea kwa baba tu. Lakini sasa mtu anaamini kwamba mtoto wa kike hatakiwi kwenda shule, ni kitu ambacho hakipo kabisa, na unamnyanyasa mtoto wa kike kwa sababu mtoto wa kike ana kila haki ya kupewa yeye kama yeye.
Mimi nahisi tu watu hawaelewi, lakini mwanasaikolojia mimi sasa huwa nasema hivi, unajua unaweza ukamsaidia mwanaume sawa, asomeshwe, anaweza akasoma. Mwanaume akiwa mkubwa, wanaume watanisamehe, ila kuna tofauti ya mwanamke na mwanaume. Mwanamke akiwa mtu mzima tayari ana kazi yake, na mwanaume akiwa mtu mzima tayari ana kazi yake. Hapo ndo tunajua watu wawili hawa ni tofauti.
Mm.
Mwanaume huwa hakumbuki familia, na kama akikumbuka atakumbuka kwa 10% au 20%. Mwanasaikolojia mimi nasema, kwa namba zipingwe. Kwa 80% mwanamke anakumbuka nyumbani.
Yeah.
Yaani akishatoka amepata kazi, ana uwezo wake mzuri, huwa cha kwanza anakumbuka nyumbani. Kuna mama kule, kule kuna baba, kule kuna wadogo zangu, kule kuna hiki na hiki na hiki. Ataangalia hii nyumba, mimi sasa hivi hadhi yangu sio ile nyumba, itajengwa nyumba mpya. Yaani kuna mazingira atarekebisha.
Mm.
Unaweza shangaa hivi huyu ndo watu tu ni kwamba hawaelewi, yaani ni uwezo tu wa kufikiria kwamba mwanamke akisoma atakuwa ni nani.
Hata
Sisemi kwamba wanaume wakisoma hawakumbuki familia, sijasema hivyo, sijasema hivyo.
ila unajua watoto wa kike pia, watoto wa kike ni watu ambao wanaweza sana kumpush mtu. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta kwenye unaweza kukuta kwenye familia nyumbani labda hapajaendelea seti.
Tuna huruma.
Mimi na kakaangu labda ana pesa zake hivyo.
Mm.
Na mimi nimeendelea kidogo.
Mm.
Naweza nikamfuata nikamwambia, "Ise bro, umeona nyumbani ile hali ilivyo, mama hataki kuishi pale. Umeona? Hebu tufanye kitu. Wewe ukitoa kiasi fulani na mimi nikatoa kiasi fulani, mama anapata nyumba ya kuishi." Umeona? Kutokana na mwanamke ushauri wake. Lakini mvulana anaweza akaona hilo, yeye anajali. Ikifika mama ni mzima, mama anakula, analala, shida iko wapi?
Mm.
Yeye kwa mazingira yaani anaweza akamkera.
Asante. Tuelekee kwa wale mm.
Dada Lina, mwanaume akipata hela, cha kwanza anaanza kuonga.
Wanasemaga pata hela tujue tabia yako.
Mwanaume anaonga. Mwanamke akipata hela anafanya mafanikio.
Serious.
Mwanamume akipata hela,
Lakini Rachel, kuna wanawake wanaonga, sio wanaume tu.
mimi sikatai.
Sasa sijui unaliongeleaje hilo.
Ndio maana nikasemaje, asilimia kubwa ya wanaume wakipata hela, ana demu wake pale, amkumbuke mama ambaye mama ana mume wake, eh?
Mm.
Kwanza anasema hivi, mimi nimpe mama hela za nini?
Mm.
Baba yupo. Mimi sasa hivi natakiwa nilee mke wangu, umeona?
Baba yupo na baba atakuwa afuatilie majukumu yake.
Ah, sawa, tuelekee basi kwa wale wanaume ambao wananyanyasika kwa kupigwa na wake zao.
Nashukuru.
Hao wanapata madhara gani?
Yaani kwanza mimi ngoja ngoja.
Either
Yaani mwanaume anapigwa da
Mwanaume anapigwa. Mimi nakwambia mwanaume anapigwa.
na mke wake.
Na mke wake hata mchumba anakupiga tu.
Huo ni uzembe.
So sasa umeona unaposema uzembe, neno lako la uzembe ndio linafanya wao wasiseme kabisa. Yaani wasiongee katika jamii kwa sababu wanajua mwanamke fulani anasema huyu anapigwa kabisa, mwanaume mzima anaenda kabisa kwa mbele ya kamera anaanza kusema mimi jamani mke wangu amenipiga, sijui mke wangu amenifanya nini.
mm.
Atanionaje? Umeona? Kuna wale wanasema huyu naye mwanaume mzima unaanza kulalamika umepigwa, wewe ni mtoto wa mama. Umeona? Kwa hiyo mtu hawezi kuongelea hivyo.
Mm.
Lakini wanaume wanapigwa bana. Mwanaume anapigwa tena, licha hata ya kupigwa, mwanaume ananyanyaswa na mwanamke. Tena ukute mwanamke ndo mwenye hizi.
Kunyanyaswa, mimi hapo kwenye kunyanyaswa mimi naweza nikasema inawezekana kwa upande huu kwamba labda anaweza akajikuta tu kuna ile kunyimwa chakula nyumbani, ile kumbe hela kidogo leo haitoshi, takula mimi na wanangu.
Sasa hapo ndo kumnyanyasa.
Kuna wanawake wanafanya hivyo?
Wako hivyo hapo, ndio mimi nakubali unyanyasaji wa
Huo ndo unyanyasaji.
Kuna wanawake mahodari kumbe.
hivyo upo, lakini kupigwa, piga piga, umekaa,
Ndio mami kakwambiaje? Ndio mami mimi nakwambiaje? Sasa hivi wanawake ni watu tofauti.
kunyimwa chakula, kunyimwa sijui nyumba, kunyimwa, yani kuna vitu vya kunyimwa, lakini sio yani kupigwa.
Mm. Naombeni hiyo kupigwa ipo.
Kupigwa ipo.
Wewe kwenu ipo
Ah, sijasema mara, naomba tuongelee.
Yaani ngoja mimi nikwambie Rachel, ngoja nikutengenezee kitu. Ondoa ukabila, ondoa sijui mikoa, sijui ondoa nini, umeelewa? Lakini mwanaume anapigwa. Yaani walisema mimi naweza nikaa labda mimi ni Mzigua, seti. Naweza nikaa mimi ni Mzigua.
Mm.
Lakini nimeolewa tuseme na Mchaga. Lakini nikapiga, si kabila yetu sisi ni Watanga hatupigi.
Umpige mchaga.
Lakini nikapiga. Kwa nini? Wewe ukinipiga mimi unajua binadamu huwaga na hasira. Umenipiga, nimekasirika, hunijui mimi. Seti. Wewe unavyonipiga mimi na mimi nakurudishia, tupigane, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nakuzidi nguvu, mimi ndo nakupiga wewe. Unapigwa, haya, unashinda hata pa kwenda kusema, unaweka kitu moyoni mwako. Hivyo.
Sijui tuwaambiaje. Binafsi naweza nikawaambia tu usikubali kupigwa.
Mimi nawashauri hivi, waende wasikubali kuficha mambo, kwa sababu wanaume ni watu ambao wanaweka vitu sana moyoni.
Tuelekee kwenye madhara mengine.
Yaani amenyanyaswa anakiweka moyoni, fulani amenifanyia hivi anakiweka moyoni. Unajua kuna madhara ya kuweka kitu moyoni. Ndio yale mambo ambayo unafikiria mpaka akili inachanganyika sasa.
Ndio.
Akili yangu ilipofikia sasa mimi niende kajitundike tu niepushane na walimwengu.
Alafu siku hizi kuna machizi wengi barabarani. Yaani akili mtu anafikiria mpaka akili inapoteza.
Yeah. Wewe mwenyewe hujaifikiria kitu mpaka unasema sasa hapa mimi nitachanganyikiwa.
Yaani siku hizi machizi wako wengi. Yaani unakuta mtu anapita tu anaongea mwenyewe, yaani nini nini.
Yeah. Na ndio maana watu wengine huwaga wanasemaga hivi, ni bora mtu alie. Ukilia sana machungu yanapungua. Na ukiona huwezi kulia, mtafute rafiki yako wa karibu, mueleze. Vile unavyomueleza unaendelea kuwa sawa. Yaani ndio huwaga iko hivyo.
Lakini
Okay, tuelekee kwenye madhara mengine ya ukatili wa kijinsia. Madhara mengine ni yapi?
ukatili wa kijinsia.
Madhara mengine ya unyanyasaji wa kijinsia.
Madhara yapo mengi sana.
Mimi naweza kusema labda kwenye uchumi, madhara uchumi unayumba.
Yeah.
Unajua mkishakuwa tayari mna conflict, yani kuna namna fulani kama uchumi unakuwa, yani naweza nikasema labda, na niongee kwa mfano, inawezekana labda familia, sawa, baba na mama na watoto, lakini kati yao kukishatokea kuna migogoro ile inahusiana na unyanyasaji wa kijinsia, mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, au inawezekana mama afanye kazi, baba anafanya kazi.
Migogoro.
Yaani pale tayari kuna namna fulani hivi kuna kuwa yani uchumi unayumba.
Lazima uchumi uyumbe kwa sababu unakuta kwenye familia pakitokea migogoro. Unakuta mimi nikiwa naenda kazini na stress, nakuwa si concentrate. Hata biashara lazima inashuka.
Yaani kwanza kazi inayumba.
Umeelewa? Wewe unaenda kazini lakini nyumbani unajua kabisa mke wangu leo hayuko sawa. Mimi hata nikirudi watoto sijui hivi. Umeona? Watoto kama watoto wanaona wewe unampiga mama au baba na mama mnapigana. Sio vizuri. Ndio maana waga wanasemaga mke na mume mkiwa mnagombana, gombaneni private. Msiwashirikishe watoto. Mnakuwa pia mnawaharibu kisaikolojia. Umeona? Hiyo kitu ni mbaya. Pia tukija kuangalia madhara mengine, wanasemaga inasababisha kutengana kwa familia. Nyie mmegombana, mwanamke kaamua bana mimi nabeba watoto wangu naondoka nao. Baba anabaki kivyake. Umeelewa? Hapo sasa watoto ndio ile unasikia single mothers, sijui mtoto kalelewa na mama peke yake, unakuta huyu mnapelekana mpaka kwenye nanili nini mtu anaita sehemu za kutetea haki za binadamu, sijui kwa sababu mnaanza kupeleka ustawi wa jamii, sasa mnaanza kupelekana huko, unasikia huyu aleti bana matumizi, huyu ameniachia watoto, umeona?
Ustawi wa jamii huko.
Ile inaanza kuleta migogoro, familia zinakaa tofauti tofauti. Unakuja kusikia nanili, mimi nampenda mamangu sana, lakini unajua yani mtu akishasema mimi nampenda mamangu sana, unajua kuna story behind. Mimi nampenda baba sana, ujue baba kuna kitu amekifanya, umeona? Epuka hiyo, kwa sababu hiyo inakuja inaleta watoto wanakuwa wanatengana sana. Unakuta mmoja anamwangalia baba, mwingine anamwangalia mama, mwingine hivi, ila mkiwa mnawalea watoto wenu wote kwa pamoja kwa kuungana, inakuwa ni vizuri sana. Kwanza mtoto anakuwa kwa mapenzi ya wazazi wote wawili, anakuwa na ile experience, umeelewa? Hivyo yaani madhara yapo mengi.
Lakini pia inawatengenezea pia watoto kuona kwamba yani mama, yani mimi naweza kuishi peke yangu. Ndio ile unapata ujasiri, mimi naweza kuishi peke yangu. Kwa lazima mwanaume wa nini? Mbona mama yangu ana fight mwenyewe?
Yeah.
Wangu nakula na kunywa, shule naenda, nafanya nini?
Mimi na rafiki yangu fulani anapenda kusema kwamba yani mimi sina shida na mvulana, mimi ni mtoto wangu tu, kishapata mimba yangu nizae mtoto wangu basi, mimi mwanaume wa kazi gani?
Anajitengenezea kabisa mazingira ya kupata mimba yani.
Tena kwambia mimi mwanaume sina ulazima kukaa naye. Kwa sababu yani hayo mambo unakuta mtu ana story behind kwa nini akae hivyo. Yeye anaamini kwamba mimi nikishazaa alafu nikikaa na mwanaume ndani unyanyasaji utaendelea kuwa mwingi sana. Umeona? Au ule mwanaume anaendelea anaweza akanyanyasa akaona mimi sio kitu tayari nimeshazaa. Kwa hiyo kwa ya nini mimi bora niishi mimi na mtoto wangu tu, nikane na lawama. Umeona? Ni kitu ambacho yani hakifai. Unajua kwanza mtoto kumlea wewe mama peke yako au baba peke yako, kuna vitu vingi sana anakosa. Sababu mtoto anatakiwa experience, je, nikikaa na baba inakuwaje? Nikikaa na mama inakuwaje? Umeona? Lakini sasa unakaa na mtoto na mama peke yake au baba peke yake, hamna.
Basi mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa ni madhara ya unyanyasaji wa kijinsia kwa ufupi. Tutapumzika kidogo, alafu tutakaporejea tutakuja kuona ni elimu gani itolewe kuweza kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia.
Ezra TV.
Basi mpenzi mtazamaji, tumerejea tena katika Godly Women na sasa tutaenda kuona ni elimu gani itolewe kuweza kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia. Rauhia, karibu. Ni aina gani ya elimu tuweze kutoa kuweza kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia?
Kabla sijasema elimu, sasa hivi unajua, sasa hivi kuna nani nini niseme, vita kubwa inapigwa sana ili kutokomeza hivi vitu. Umeona? Elimu ni nyingi sana zinatakiwa zitolewe. Kwanza kabisa patakuwa patolewe elimu za kisheria. Umeelewa kwamba mtu awe anajua kwamba mimi kama msichana na haki gani, au kama mimi mwanamke na haki gani ya kufanya, labda haki ya biashara, je, kweli ina mimi nastahili? Umeona? Haki hii inastahili. Mvulana naye pia atakuwa anajua haki yake. Umeelewa? Mimi kama ni mvulana nikipigwa natakiwa nifuate nini? Umeelewa? Zile haki za kisheria kwamba ni sheria gani natakiwa nifuate, umeelewa? Mimi ni mvulana, mimi ni msichana nimepigwa, haki gani za kisheria natakiwa nifuate? Au mimi nimenyanyaswa kijinsia haki gani? Haki za mtoto ni zipi? Umeelewa? Hiyo elimu ikitolewa itakuwa tunapunguza sana unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu mimi sitaweza kukubali kunyanyaswa wakati tayari najua mimi haki yangu ni haki fulani, umeelewa? Lazima niipiganie mpaka niipate, umeelewa? Hivyo kwa upande wangu mimi naelewa.
Kwako Rachel.
Na msapoti hii Rauhia, maana ukishajua tu yani wewe yani kisheria haki yako inataka nini, basi yani cha msingi kwanza kujua wewe haki yako, haki zako ni zipi kisheria. Wewe mwanamke haki zako ni zipi kisheria? Kwa sababu mwanamke ana haki yake, mwanaume ana haki zake, watoto wana haki zao.
Ndio.
Yaani kila mtu ana haki yake. Hata kama ni dada wa kazi, una haki kisheria. Haki yako inataka nini? Somo la sheria, lakini maoni yangu kwamba
So zile haki za wafanyakazi, kwa hiyo kama wafanyakazi na ya haki za wafanyakazi zipo.
siku hizi kuna haki za wafanyakazi. Sasa kwa sababu tunaongelea wanawake, mwanamke ana haki zake.
Yeah.
Unatakiwa kujua kwanza haki yako ni nini kabla hujakurupuka. Haki zako ni zipi? Ukishajua haki zako ni zipi, utajua jinsi gani ya kuzisimamia haki zako.
Yeah.
Kwa kusema hivyo, kuna watu ambao wananyanyaswa kijinsia na wanashindwa jinsi ya kutetea kwa sababu hawajui sheria.
Wapo ndio. Tena sio tu kutokujua sheria.
Hawajui, yani
Kuna wale wengine unakuta mtu anajua kwamba hii ni mimi nimenyanyaswa natakiwa nifuate sheria. Si eti nimenyanyaswa natakiwa nifuate sheria, lakini aliyeninyanyasa mimi ameniambia ninyamaze.
Nyamaza.
Ukisema nitakufanyia hichi. Hapana, kwani unifanyie hivyo? Muda wote mimi natembea na wewe. Kwani wewe ni mfuko? Hamna. Mimi ukininyanyasa muda wote sipo na wewe. Muda ambapo mimi niko free ndo muda ambapo nitaenda kusema, lazima useme. Okay, sawa, umeshindwa kufika katika vyombo vya sheria. Si una marafiki zako, umeniambia mimi, bana mimi nimenyanyaswa hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Najua unaweza usifike, ila mimi naweza nikaenda nikasema, bwana huyu amefanyiwa hichi na hichi na hichi.
Yani
Mnaonaje tunakuletea jopo la sheria la watu sasa wale wanaopigania hizo haki.
kwenye jamii zetu kuna serikali za mitaa, kuna viongozi wa serikali ambao ni wawakilishi wa vyombo hivyo vya nani vya kutoa taarifa.
Yeah.
Yaani pale kuna serikali za mitaa, sijui kuna mwenyekiti, sijui kuna nini, kuna nini. Yaani wewe sio lazima uende wewe. Unaweza ukaenda hata kwa mjumbe wako. Mjumbe yule, nafasi ya mjumbe ni nini sasa? Kama atashindwa kusemea wananchi wake. Sawa. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo elimu itolewe, elimu ya kisheria kama hivyo. Watu wajue haki zao. Watu wajue sheria inataka nini juu. Yaani haki yako ya kisheria ni ipi? Ukishajua tu haki yako ya kisheria ni ipi, basi unapambana nalo. Kwanza wadogo tu anashikwa nganga nganga, polisi, imeisha. Mara kaka kesho kutwa karudi, hapo ndo utafurahi.
Wewe labda ni mtu tuseme mtu wa kike amenyanyaswa mashuleni. Pia lazima unajua kila sehemu pana ngazi za uongozi. Lazima tuende ukaseme.
Ndio.
Licha ya hivyo pia kuwe kuna makampeni yanayotetea hizi haki. Umeelewa? Kampeni za kutokomeza unyanyasaji. Kampeni zikitokea nyingi, unajua watu huoga kwenye zile kampeni kunaonekana mambo mengi sana. Kampeni zimepigwa naniliu unyanyasaji jamani utokomezwe sijui nini, unakuta wale watu ndo wanafuatwa. Bwana, kumbe kuna kampeni ya hivi, mtu anakuja anajua, kumbe mpaka watu wanaongelea hivi timisi nini ni kitu kibaya, umeona? Kwamba hichi kumbe ni kitu kibaya. Mtu anafuata, bwana mimi nimefanyia hichi na hichi na hichi na hichi, naomba kitu fulani kifanyike hivi na hivi. Unakuta mtu unafichwa, mtu anaweza akaficha jina. Huyu amenyanyaswa lakini akaficha jina, mimi nataja tu fulani ameninyanyasa. Sasa tunaenda, watu wanaenda, wanaanza kumwangalia, je, hizi wanaangalia process, huyu amenyanyaswaje, ilikuwaje, akafanyiwa hivi, umeona?
Kwa hiyo hata kampeni zinakuwa zinasaidia pia, zile zinasaidia kupeleka elimu katika jamii kwamba unyanyasaji hauruhusiwi na ni mbaya, umeelewa?
Kijamii.
Asante. Kwako Rachel,
Kwa elimu pia itolewe kwenye jamii.
Elimu itolewe kwenye jamii.
ni aina gani nyingine ya elimu ambayo itolewe kuweza kutokomeza ukatili, unyanyasaji wa kijinsia?
Binafsi mimi ninavyoona elimu mashuleni, yaani wanafunzi wanavyokuwa mashuleni, anzeni yaani waanze kufundishwa wakiwa bado wadogo kwamba wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini, majukumu yako ni yapi, wewe unyanyasaji ni nini, ni upi unyanyasaji na kipi kifanyike ukiona unanyanyaswa, ukiona kuna 1, 2, 3, 4, 5 zimetokea, ufanye nini, ukimbilie wapi. Yaani elimu ya mashuleni mimi naona ni muhimu sana.
Hata naniliu dini zinatakiwa sana ziwe zinapiga vita unyanyasaji, kwa sababu kama tulivyokuja kusema kwamba unyanyasaji wa kinyume na maumbile, kama dini inatakiwa inaongelea sana, kwa sababu haya mambo yapo, afu ni mambo ambayo kwanza ni uchafu, alafu haya mambo ni mambo ambayo hayapendezi katika jamii.
Sana. Kinyume cha imani.
Yeah. Yaani dini ikiwa inaongelea sana kule misikitini, makanisani, yani kokote kwenye nyumba za ibada, wakiwa wanaongelea sana, inakuwa inasaidia watu kujua kwamba hata mtoto yuko pale anasikia haya mambo yanaongelewa, sasa ala, kumbe ukifanyia hivi na hivi na hivi ni kitu kibaya.
Makanisani, msikitini.
Hata mtu ukisikia sijui uncle amemlawiti sijui mtoto wake sijui wa kiume sijui ndugu yake wa kiume hivyo, kwamba yule mtoto hata kama amelawitiwa uncle amemlawitia, lakini hichi kitendo mimi nishasikiaga msikitini, majumba ya ibada wanakipiga vita sana, eti mimi sio kizuri, lazima nikaseme. Anamtafuta hata mtu wake wa karibu, anaenda kumwambia kwamba bwana, mimi uncle amenifanyia hichi na hichi na hichi na hichi.
Lakini nani, unajua ni kazi wewe mtoto kumfuata mtu mzima kwanza kumwambia eti mimi nilifanya hivi na hivi na hivi.
Ni sawa, inaweza ikawa ni kazi, lakini pia wazazi
Au labda dini pia inawezekana labda wanaogopa kuongea katika kanisani.
no, dini unajua sasa hivi Rachel, sasa hivi utandawazi umekuwa sana, watu wanaongea bana.
Kina hiki na hiki, unajua mambo haya bwana.
Mimi nakwambia watu wanaongea tena, watu sasa hivi wanakuwa wanaongea bila hata kujali kwamba hichi kitu kikoje. Mtu anaongea kabisa. Mimi hapa naweza nikawa naongea na picha baadhi ya vitu, lakini mtu anaongea kabisa lile neno halisia. Umeelewa? Kwamba mtoto anakuja anajua licha basi kama okay sawa, kama mtoto atashindwa kuongelea. Wazazi tuwe tuna tabia ya kuwachunguza watoto wetu,
Au kuongea nao mara kwa mara, kupiga nao story, kuwa rafiki yako.
kuongea nao mara kwa mara. Yeah. Kuna design fulani hivi mtoto wako unamjua, ukiwa unamuogesha pia unakuwa unajua mtoto wako amechange hivi na hivi, umeelewa? Yeah. Mimi naongea mimi ninavyoelewa mimi, kwa sababu mimi najua lazima iwe hivyo. Mimi ni mzazi, mtoto wangu nimemlea toka mdogo mpaka anakuwa amefika miaka fulani hivi, namjua mtoto wangu, umeelewa? Ndio maana unaambiwa penda sana kukaa na mtoto wako, zungumza naye, mtengeneze awe rafiki, sio wa kike sio wa kiume. Watoto wanaongea.
Kuna namna fulani hivi wanaenda shule wakirudi ile maboarding, unajua wazazi wengi wanapeleka watoto boarding, akirudi ile watu, yani wazazi wana tabia ya kuongea na watoto.
Yeah, unatakiwa unazungumza nao.
Awe rafiki yako, shule kule umefanya nini, rafiki yako we nani, yani umjue rafiki wa mtoto wako, rafiki zako ni kina nani, walimu wamekwambia nini, umekula nini, nini kakufanya nini, mnaenda kucheza wapi.
Yeah.
Unaweza ukajikuta tu kakwambia mimi na rafiki yangu tumecheza mchezo huu, tumeenda tukafanya hivi na hivi.
Sisi kuna shule fulani hivi nilikopo nishaisikia kwamba haijataka sana, lakini kwenye stori zangu mtaani mwangu mimi nikiwa napita pita stori nilizopata, kuna mtoto fulani hivi alikuwa anasoma shule. Kwenye kusoma shule kule bana, si unajua kuna ile ambayo mtu unaenda shule unakuwa umri wako kidogo. Unaweza ukawa umri sio mkubwa, lakini unaweza ukawa wewe ni mkubwa.
Unakuwa mkubwa
Umeelewa? Na mtu akiona kimwili au ni mkubwa, umeona?
kimwili.
Sasa ule unyanyasaji wa kumnyanyasa mtoto, wewe ni mkubwa bwana, kwanza sijui ulikopo utakiwi sijui kuwa hapa darasa hili sijui alikufai sijui nini, nenda darasa fulani, umeona? Ule unakuwa unamnyanyasa, unajua mtoto kwamba mimi nikiwa na mwili mkubwa sitaki kwenda shule. Umeelewa? Ule ni unyanyasaji pia. Unakuwa unamtoa mtoto kwenye reli. Hata kama alikuwa anasoma naona sasa mimi naja gani kusoma kama mwili wangu uko hivi. Umeelewa? Ile haitakiwi, walimu wenyewe ndio huwaga wanakuwa chanzo cha hayo mambo. Umeelewa? Lakini vile mimi nikiwa nazungumza alafu ndugu zako wanakuja wanasikia. So wanakuja kuniambia mimi, itimisi wewe kama mzazi ukiwa unakaa chini unaongea na mtoto wako, mtoto wako mwenyewe atakuja kusema mama, mimi sipendi shule kwa sababu ya hichi na hichi na hichi, walimu fulani wanifanyia hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku mzazi ukienda kuongea na walimu mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo sisi wazazi tunatakiwa tukae chini sana tu tuongea na watoto wetu. Haswa kwenye masuala ya kijinsia, masuala ya mambo ya ukuaji, mtoto anapokuwa tunatakiwa sana ukae nao chini unaongea nao, kwa sababu watoto wengi huwaga wanabadilikiaga hapo. Kuna mwingine anaweza kaona nafanyiwa kitendo hichi ni sawa, kumbe kitendo hichi sio sawa. Umeelewa? Kuna mwingine anasema ni sawa kwa sababu labda mtu unakuta watu wanakuja kwa njia nyingi. Umempa pipi mtoto wa kike, umemlaghai kwa pipi akakubali. Umeona yule anaona sawa, anko kanipa pipi leo.
Na kesho ukinipa biskuti, mimi si ndo nafaidika na kula. Lakini kumbe anaharibiwa, wewe huongei na mtoto wako vizuri.
Anakwambia twende huku.
Mama, anko fulani leo amenipa pipi. Amekupa pipi alafu kaaje? Amenipa pipi leo alafu hivyo. Kesho amenipa biskuti mama, alafu akaniita kwake. Alipokuita kwake kawaje? Mama leo nimefika tu kwake nikapiga naye story. Kesho mama ameniita tena anko akanipa chocolate. Alipokuita chocolate akaniambia hivi, akanifanya hivi. Kwa nini? Umeona? Kuja ukiwa unazungumza na watoto wako inakuwa ni rahisi sana kujua.
Hapo Rawia umeongea pointi ya msingi sana kuhusu malezi, kwamba malezi sasa hivi imekuwa ni changamoto na inapelekea namna moja au nyingine kuweza kuwa na matendo ya unyanyasaji wa kijinsia. Na hii mimi naona ni kutokana na mfumo wa maisha ya sasa. Unajua watu wengi sasa hivi wamesoma, kila mtu kazini kazini, baba kazini, mama kazini. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto analelewa na house girl. Tena ukiongelea sasa hivi unapoongea, najua bila shaka kuna mzazi hapo anasema sina muda, sina muda. Rachel, unaongeleaje wale wazazi ambao ukiwaambia kwamba jamani, pateni muda basi kidogo kwa ajili ya watoto, wanakuambia kwamba sina muda, nimebanwa. Tunawasaidiaje labda au unawaambiaje?
Sasa wazazi hao ndo wale ambao wanapeleka watoto boarding. Ambao sasa kwa sababu ile hawataki usumbufu. Asipopeleka boarding maana yake atakuwa na dada wa kazi ndani. Basi sawa, huna muda, kuna dada wa kazi ndani. Jaribu kumtrain yule dada awe vile unavyofanyaje, unavyomtaka. Na tutarudi pale pale kwamba ukishaanza kumnyanyasa yule dada wa kazi, hata hangaika na mtoto wako. Lakini kama utamtreat yule dada vizuri, maana yake mtrain namna ya kumtengeneza watoto wako. Namna, kwa sababu wewe huna muda, umeleta dada nyumbani, maana yake yule dada ndo anasimama kwenye nafasi yako ya kazi ambayo itakuwa ufanye wewe upo kazini. Kama ni hivyo, maana yake mtrain yule dada. Yaani yule dada awe rafiki kwa wale watoto. Watoto wawe na urafiki na dada. Usianze kuongea vibaya. Dada yule tabia mbaya. Dada kwambia tu nini mchape au njoo usemee.
Ila unajua
Mtengeneze tu vizuri, mtengeneze mazingira wawe karibu. Alafu dada mpende, kwa sababu unavyompenda yule dada naye atapenda watoto wako. Kwa hiyo wanavyozidi kuwa karibu, maana yake kuna namna yule dada atachukua watoto kama watoto wake. Atakuwa anaongea nao, vipi, fanya hivi, kama alivyokuwa anasema Rawi hapo, umeenda wapi, umeenda wapi, umefanya nini, umefanya nini, umefanya nini. Lakini pia kama tulivyoongea nyuma kuhusu jamii, jamii inatakiwa, yani kwa asilimia kubwa sana serikali itakuwa iwekeze nguvu kwa jamii. Kwa sababu kumbuka jamii iliyokuwepo, wazazi wengi wa sasa hivi ni wale wazazi wa miaka 60 na miaka 40 wale ambao pia hawakupata elimu. Elimu zile za ninavyoongelea za darasani. Sasa hivi tuna uwezo wa kumfundisha mtoto darasani, elimu ya darasani, akaelewa kwamba kunyanyaswa kijinsia ni nini. Lakini wale wa zamani, yani asilimia kubwa bado hawana elimu ya kwamba ukifanywa hivi, fanya hivi na hivi. Ukifanywa hivi, labda mzazi sasa hapo kwamba ikitokea kuna jambo au umepigwa na mmeo, mtu anavumilia, huyu ni mume wangu. Unajua zamani ilikuwa makanisa yakishafunga ndoa au msikitini ile, unaambiwa huyu ni mmeo, mtavumiliana kwenye shida na raha. Hatukatai. Unapigwa, unasema nitavumilia kwenye shida na raha. Wewe unalala nje, unasema nitavumilia kwenye shida na raha. Umeona? Ndivyo wazazi wengi wa zamani walivyo, na hata wanavyo train. Mimi mama yangu ananiambiaga hapa, namtolea mfano mama yangu, msikilize kwa makini na msinukuu vibaya. Mama yangu ananiambia, nasikiaga anamwambiaga dada yangu, labda akimpigia kuna hiki na hiki na hiki, anamwambia ah, sawa, muombe. Kuna namna fulani ile anakwambia muombe, basi yaani nimemwambia wa nini? Yaani unajisikia yaani nimemwambia nini? Yaani uko ndio ushauri wa kunipa sasa hivi?
tena
Jambo limeshatokea ndio unanishauri nimuombee. Sasa kwa hiyo wazazi wetu wa zamani wana zile asili ambazo akishakuwa mmeo huyu ni mpaka kifo kiwatenganishe.
sasa unajua Rachel, hiyo inakuwa ni kwa mzazi. Kwa sababu gani? Unakuta pengine mimi niko Arusha, mama yangu yuko Tanga, mimi nipo kwenye ndoa Arusha, yeye yuko Tanga.
Kwenye simu.
Umeona? Ninapoongea naye kwenye simu na live ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ninapomuelezea mama mimi bana, mimi huku napigwa sijui nini nini, yeye anaona mwanangu bana anaongelea ni yale matatizo ya kila siku. Kumbe anaposema mimi nishapigwa na uvimbe ndani, hamna mtu anajua. Ninapomwambia mimi nataka solution, yani mama mimi nikikwambia hivyo basi uje uone, wewe unaniambia vumilia, omba. Mwisho wa siku bwana karudi kanipiga tena, ndio hivyo nimezima.
Ndio maana nikasemaje, jamii inatakiwa ipewe sana elimu.
Yeah.
Yaani tusiishie tu yale magari yanapita, hey, sijui tutakutana wapi, nini nini. Hawa viongozi ambao wamepewa nafasi kwenye jamii au kwenye kijiji, yaani wahakikishe wanasimamia nafasi zao vizuri. Kwa sababu elimu, yule mtu mmoja anapopata elimu, Ataenda kumwelimisha mwingine na mwingine na mwingine na mwingine.
Au
Kwa hiyo hakikisha sana unatoa elimu kwa ajili ya hiyo. Yaani wasikae tu unanyanyaswa unatulia. Unafanya hivi unatulia. Unapigwa na watoto wako vijijini kule, unafukuzwa, unapigwa na watoto wako, toka huko umeenda kulala huko kwenye misitu.
Kwanza unaambiwa una ile, kuna wale wengine wanasemaga kwamba umepigwa nyumbani na bwanako, umerudi.
Kesho mtu anarudi.
Unajua kuna wale ambao wengine ambao hajazoea kupigwa. Mtu umepigwa, kwani anipige? Kwanza ananichukuliaje? Kesho asubuhi bwana kaenda kazini, umefungasha umeenda kwa mama. Unafika kwa mama akwambia bana rudi, utakuwa unatuaibisha sisi.
Rudi kwa mumeo.
Tutaonekana wewe huwezi ukatulia kwenye ndoa. Sasa yote wewe kwa nini? Msikilize mtoto kanae chini. Ikiwezekana muite na bwana wake, kwa nini mwenzako amerudi? Na kwa nini amekuwa haya? Na kwa nini mfikie huko? Maisha ya ndoa hayaendi hivyo. Mkikosana mnakaa chini mnaongea hivi na hivi na hivi, pia mnakuwa mna affect watoto. Umeona? Hivyo ndio inavyotakiwa. Lakini pia Rachel, ni kuongezea pale unaposema kwamba wafanyakazi wanatakiwa sana wakae vizuri na watoto wa nyumbani. Ni sawa, lakini wewe kama mama una jukumu sana la kukaa na mtoto wako, kwa sababu unajua mama na mtoto wana bond sana. Wewe ukisema kwamba nimwachie mfanyakazi kila jukumu, itakuwa inakukosi. Ndio ile ambayo unarudi nyumbani mtoto anakusalimia shikamoo dada, afu yeye anajua wafanyakazi ndo mama.
Akakusaidia mpaka nini?
Umeona? Ya, inatokea, hujaiona?
Kweli.
Kweli unaweza ukawa umerudi nyumbani unamshika mtoto wako, sasa mtoto analia kabisa, hataki, anamtaka mfanyakazi. Anajua mfanyakazi ndo mama, kwa sababu ndo kila muda niko naye.
Mfanyakazi.
Mamangu hana time, umerudi nimeoga. Muda mwingine unarudi nimeshakula, nimeoga, nimemaliza, nimelala. Kesho asubuhi tunaonana. Bye mwanangu, bye. Unaenda zako kazini. Jumapili ndo tunaonana. Hamna kuwa na tabia ya hata kama unamwachia mfanyakazi, lakini kuwa na tabia ya kukaa na mtoto wako ili utengeneze ule uhusiano wa mama na mtoto. Inakuwa ni vizuri kwa sababu mwisho wa siku mfanyakazi hayupo.
Lakini wanakaa kwa sababu wanapataga nani muda wa kutoka outing na familia, wanashindwa kufanya outing.
Ni sawa wanakaa, ngoja nikwambie, wanakaa siku mfanyakazi hayupo, baba ndo yupo nyumbani, wewe umeondoka.
Mm.
Tuseme labda umemwachia baba nyumba. Unajua mvulana bala mvulana makashikashi kibao. Umeondoka, mvulana kamlawiti mtoto. Wewe unajua mtoto alikuwa yuko na nani? Yeah, inatokea. Wewe unajua mtoto yuko na baba, ni baba yake. Ongea na mtoto wako. Huenda hata unavyoongea, huenda hata huyo mfanyakazi kuna mambo ambayo anamfanyia mtoto. Unaweza kuwa unaondoka na kuja kijana, mtoto analawitiwa, wewe hujui.
Mm. Ndio.
Umeona?
Lakini haina haja ya kufikia mpaka hatua ya kupigana.
Ila mimi niseme
Yaani mimi sioni kama kuna haja. Kuna haja ya kufikia mpaka hatua ya kupigana, mkishaona tu hamuelewani. Kuna haja ya kufikia hatua mpaka upate ngumi ndo
Sasa kuna wale ambao wengine ni ving'ang'anizi. Yaani mimi yani mtu anasema kwamba mimi napigwa ndani lakini siwezi kuondoka. Nimeanza naye mbali, yani tumeanza mbali. Yani tumeanza kuanzia msingi mpaka tumejenga. Kwa nini niondoke?
Hapo sasa ndo kuna haja ya viongozi wa dini sasa kuingilia kati.
Siwezi kuondoka.
Na ndio maana huwa walikuwa wanashauri mara nyingi kanisani, kama kuna mtu ashaye kufunga ndoa, mimi mwenyewe sijawahi. Ila kanisani wanashauri kwamba ukiwa mmegombana, hatua ya kwanza uende kanisani, viongozi wako wa dini, au uende msikitini. Wanaweza kukupa ushauri zaidi juu ya nini siku hizi.
Unaweza ukafika msikitini au kanisani, bwana sijui ndo mchungaji, sijui ndo nani,
Shekhe,
mm,
mimi bwana wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Nilikuwa nataka ushauri. Sasa mama, nenda ukaombe, ukasali sana, kapige magoti, muombe mume wako abadilike, Mungu amtoe aliko.
muombe.
Sawa, mimi naenda kuomba, umeelewa?
mm,
Ilishamtokea, kuna msanii ilishamtokea, ni msanii wa anaitwa, nimemsahau, lakini mimi najua yeye alikuwa anapigwa na bwana wake, akawa anarudi kwa mama yake. Ni msanii wa Injili kama sikosei, sijui anaimba kwa kama sikosei. Alikuwa anaenda kwa mama yake, mama mimi hivi na hivi, karudi sijui kasali, sijui kafanya nini, umeona? Kaombe sijui nini, haya anafika hivyo. Lakini mama mimi huku napigwa hivyo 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 mpaka mwisho siku akapigwa kweli mpaka akafa.
mm,
Umeona? Yeah, sasa hayo mambo ndio tunatakiwa tuwasikilize uongozi wa dini. Unaenda kweli, unaenda unaongea, unasikiliza. Lakini pia kuna mambo ambayo wale wanaongea wewe ndo unayakuta. Unajua yale matendo mle ndani unapigwa, wewe ndo unayapata. Kwa hiyo wewe ndo mwenye maumivu.
mm.
Unajua kabisa sawa, hapa nimeomba sasa, hata huyu Mungu mwenyewe ameona. Hapa tulipofikia mimi basi nitakufa. Ukienda kwa mama, mama amekataa, kama amegoma, basi haina haja.
Hivi kuna unyanyasaji wa kwenye mahusiano au mahusiano haijulikani hiyo?
Mimi ni bora niache ndoa kuliko nipigwe nife. Yapo uhusiano upo.
Kunaweza kukuwa na unyanyasaji pia wa kimahusiano.
Mahusiano yaani kisheria inatambulikana watu wakiwa na mahusiano, labda mahusiano tu ya labda mapenzi inatambulikana.
Yaani kabla hujaingia kwenye ndoa. Hata kama itambulikani, lakini wewe mwenyewe pia, yani Lazima inatambulikana hata kama itambuliki, ingawa kwa sababu kwanza upo kwenye ndoa.
Sawa.
Hata kama itambuliki. Lakini tayari unanyanyaswa, una haki yako. Kwani ukae na mtu akunyanyasa? Hata kama tuko kwenye mahusiano, mimi si mnyanyasa.
Unaondoka.
Mimi naamsha. Kwani unyanyasa? Kwani mwanaume ni wewe peke yako? Hamna. Sasa naondoka.
Twende katika elimu gani nyingine ambayo inaweza ikatolewa ili kutokomeza hili janga, tukiachana na elimu hizi zingine ambazo tayari tumeshazisema.
Bwana, sheria ifuate mkondo wake.
Sheria ifuate mkondo wake.
Kweli. Yaani hapo sheria lazima ni sheria lazima izungumzie.
Sheria ndio kila kitu.
Isimamie. Ndio, sheria inatakiwa isimamie. Licha basi ya sheria, hata naniliu, hata majumba ya ibada sana sana. Ingawa narudia kile kile. Wanatakiwa waendelee kusikiza.
Kuelimisha.
Na si una wazazi wanatakiwa pia waendelee sana sana kuangalia. Wewe kama mwanamke usikubali kunyanyaswa. Mwanamke hawezi nyanyaswa kwa sababu sisi wanawake tuna upeo mkubwa sana katika jamii. Mimi naweza nikalalamika kokote na nikasikilizwa, lakini mwanaume anaweza kalalamika kidogo tukaanza kufuatilia ma process yakawa kidogo, yakawa mengi.
So, wanasema mwanamke ni kiumbe dhaifu.
Ila mimi nikishasema tu Yeah.
Kwa hiyo kama ni kiumbe dhaifu ndio maana kupigwa pigwa kidogo vizinduliwe.
Yeah, mimi kishaenda tu kusema mimi jamani bwanangu amenipiga sijui nini na nini na nini. Ah, unajua sasa Yesu atakuwa amepigwa, mwanaume atakuwa anakosa. Kwa hiyo hata aweze akajitetea. Kwa mwanamke usikubali kupigwa. Kwa nini upigwe? Wewe una uwezo, yani licha ya kupigwa usikubali kunyanyaswa. Ukiona mtu anakunyanyasa, unaweza ukaenda kwenye nani vyombo vya sheria. Yeah.
Asante sana. Asante mpenzi mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha Godly Women ambako tulikuwa tunaongelea kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Lina Rwambali pamoja na wenzangu Rachel Msami pamoja na Rauhia Amisi. Tuweze kupata kukutana tena siku nyingine kama ya leo.